Hiyo nyumba.
Hiyo nyumba sitaki, nataka.
Naomba mtu wa kamera, kuna kitu kwa huyu mama, kuna uchawi fulani, kuna mwanamke amekurushia uchawi kwenye nyumba yako, kuna kitu kinakuwa kinagonga usiku. Namuona mtu ambaye huwa alikuwa anafanya kama kutengeneza mbao. Wanasemaga nini huyu fundi? Seremala. Umeweka na mahusiano naye? Hujakuwa na mahusiano na fundi seremala. Sio kwa maana siharibu mahusiano yako. Naonyesha kuna mtu ambaye anakuja na ni jini, naona anatumia sura ya mwanaume na anaingia mpaka ndani. Wakati anaingia ndani nakuta mazingira pale ndani kuna nini hizi zinatundikwa hizi pazia. Wakati nasogeza ile pazia mlangoni la rangi tofauti tofauti na rangi tofauti tofauti, wakati nasogeza naingia nakuta kitu kama mzuka, lakini mwanaume. Kuna mpenzi wako alifariki. Unaelewa unaongea? Unaelewa unachoongea?
Naelewa.
Nasema kuna mtu ambaye ulikuwa naye, usiogope maana mume wako hata aleta shida. Na kuonyesha mtu, kuna mtu ambaye ameharibu maisha yako ni mwanaume na huwa anakuja pale, na kuna wakati mwingine anaota ndoto unazini kwenye ndoto kabisa. Yaani naona na unaamka kabisa, ni kweli, ni kweli. Yuko pale ndani.
Msaidie baba.
Ni mkamate ni mwache.
Muue kabisa.
Hajanielewa. Unajua msimlaumu maana haelewi nacho, kwa sababu ni huduma ya kinabii. Nikakushikie huyo jambazi. Ni mnase huyo jambazi ambaye yuko ndani ya nyumba yako. Ameingia, fungua mlango, fungua mlango aingie, fungua mlango. Okay. Naona kitu kama pinki, pinki. Ni pinki au ni nyekundu? Naona kitu inaelekea kwenye nyekundu kama shuka fulani. Naona kwenye hicho chumba, naona kwenye hicho chumba, mwambie huyo mama ndio aangalie huyo mwanamke huyo, ndio aangalie huyo mama ambaye kuna jini yuko hapo anamcheza. Naona kuna irisi yuko huko ndani, aangalie kwenye, aenda afungue kwenye godoro lake pale anapoweka kichwa. Fungua hizo foronya hizo. Nenda angalie kwenye foronya hizo huyo mwanamke. Mwambie afanye haraka. Na wewe kama ni mtu ambaye unamjua unaweza kumsaidia. Kama mjui, ukaa mbali, kamera itakuwa tunachukua, yeye atafute, yeye angalie kwenye godoro lake hapa anapolala. Kuna jini yuko hapo. Angalia, maana hiyo irisi inasogea, ina move. Angalia ina move. Angalia ina kitu kama inasogea, inasogea. Afanye cha, ainue godoro. Angalia maajabu. Angalia maajabu atakapo mnasa. Mmeshanasa, mmepata. Amekamata. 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 Yesu wangu. Huyo mama amekamata. Huyo mama amekamata. Eh? Yesu unajua akiona anazimika. My God. Nani anaweza kuja kushika hii kitu maana yeye? Ngoja. Ngoja. So, what? Ilikuwa kwenye mfuko. Ilikuwa tu yenyewe. Yes, inatembea, inatembea. Kamata huyo, leta huku. Leta huku. Inatembea, imefunga mambo yenu, naona inatokea kwa mrongo.
Msaidie baba.
Inawatembelea.
Msaidie baba.
Inazidi na wewe. Hiyo ndio inavuta vitu. Unashangaa jamaa naona limetokea hapo. Ndio huyo ambao unakuwa naye na hujui na utaki, lakini ndio hivyo. Naomba mtumishi ambaye atashika hii mafuta alafu ashike hiyo kitu tuone. Mtu ambaye atashika mafuta kwa mafuta, yes.
Baba, mimi mwenyewe nimeshika jamani.
Umeshashika, usiogope. Usiogope. Tanawa mikono.
Amina.
Mtumishi, fungua hiyo kitu. Fungua. Kesho sasa anaosha watu. Anayejipenda biashara yake, anayependa ng'ombe wake, anayependa elimu yake. Kesho angalia, ngoja kabla. Fanya hivi, fanya hivi waone. Angalia hiyo kitu. Hatujui. Angalia hiyo kitu ambayo iko ndani. Na haionekani hata ufanyeje. Haionekani. Yeye ataona tu anazini na mtu. Yeye ataona tu ana hela. Yeye ataona tu mume wake ni hivyo. Yaani kwanza mama ni mpole tu. Yaani saa nyingine anasema sijui ni fanye nini hivyo. Mambo mengi. Lakini kwa sababu nitakuweka siku ya kuonana na watu moja moja, kwa hiyo nakuja naongea na ofisini vizuri na kuelekeza mambo vizuri. Angalia hii kitu ndani ya zamani.
Wamechana cover la godoro baba.
Wamechana?
Cover la godoro ndani ya cover wamechana.
Kwa nini hamjaleta godoro lote?
Aya.
Mngebeba. Kwa sababu naijua na hujui. Kwenye kamba la nini?
La godoro.
Wamechana kwenye
Wamechana kwenye cover la godoro.
ndio itoke.
Ambalo lilikuwa liko sili.
Ndio ikatolewa hii kitu ndani.
Ndio ikatolewa.
Hii hapa.
Ndio.
Kama nilivyosema, angalia kwenye magodoro yako.
Kava la pinki.
Kama na pikipiki.
Ndio baba.
Unasema pinki pinki pinki. Umesikia? Naona kitu kama nimetulia, lakini kumbe ilikuwa kwenye namuokoa huyu mama kabla hajafa.
Kava la pinki.
Oh yes. Naokoa maisha yake kabla hajafa. Oh yes. Fungua. Watu wamekufunga.
Na usiku mtumishi, nimeota niko kwenye jeneza.
Uliota huko kwenye jeneza. Na mbona wewe tulia, mimi najua sema kwa sababu wewe ni mpole, najua mambo mengi, lakini nitakufungua na nitahakikisha unafanikiwa. Nitahakikisha uko barabarani unafanya biashara zako.
Amen.
Nitahakikisha unafanya business.
Amen.
Angalia hii kitu. Angalia kwanza hizo kamba za zamani wamefunga sanda nyekundu. Ilikuwa nasema ni nyekundu, sijui ni pinki. Angalia, nyanyua, usikae. Usikae. Nataka uonekane huu ubovu wa zamani. Angalia hiyo kitu ni ya miaka. Angalia usimwage hiyo kitu iliyoko ndani, Fungua.
Nikamwagia kwenye
Nataka ionekane. He. Weka chini, weka chini, weka chini. Weka chini, fungua vizuri. Usimwage mtumishi. Fungua tu hivyo. Kuna karatasi ndani?
Kwa hiyo vitu.
Toa hiyo karatasi. Kuna kitu cheupe nakiona kweli pale. Taratibu. Aha, nini hiyo tena? He.
Hiyo kwato ni kwato hiyo.
Ni ya punda. Maana yake ndio maana inatembea, ni jini linalotembea. Kudu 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 kudu. Fungua karatasi. Angalia na ni karatasi imewekwa huko ndani imeatachiwa. He.
Imeandikwa na majina.
He.
Tumetumwa kukuua Makata mtoto jini
Ha.
wa kwanza
Kwanza.
wa kwanza.
Wa kwanza au kwanza.
Tumetumwa kukuua Makata mtoto wa kwanza potea jini.
Ndio hivyo wanavyoandikaga itu wao, hawanyoshi. Unadondoshewa ili upate. Weka hapo. Weka hapo. Wewe jiulize. Nenda kwenye kitanda, angalia kwenye magodoro, kuna kitu imewekwa na nyie mtajua.
Mnyoshe.
Itakuwa salama. Itakuwa salama. Makata tumemuondoa. Tumemuondoa. Tumemteketeza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen.